Huyu jamaa ndiye alikuja hapa akatukuta, ndio mdogo wake. Haleluya. Akasema nyumbani nina dadangu anaumwa, ninaomba twende tukamwombee. Tukamwambia hapana, mlete. Ilikuwaje ukapajua hapa?
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kuna kauli moja inasema mtu akila ganda na mtu atakayekula ndizi ya ndani, atakayekumbuka sana ni yule aliyekula ganda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Mimi nimetoka kwenye familia ya kiganga. Hivi mnaelewa waganga? Mimi toka babu yangu hadi leo ukoo wetu hadi hapa nilipo mimi, sijui kwamba nisingekuwa nimeokoka na hisi ningekuwa mganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu wengi nimewachanjia sana, naelewa.
Umechanja mwenyewe.
Nilikuwa nachanja mwenyewe kwa sababu mizimu ikaanza kunitamani mimi. Wazazi wangu wote, baba mdogo nachanja vizuri.
Kwa jamaa ulikuwa bingwa wa kuchanja chale.
Kwa hiyo nikaona yani kwa nafsi yangu nilikuwa sipendi.
Yeah.
Ila kwa kulazimishwa na baba nilikuwa nalazimishwa chanja ndio kuna na baba.
Maagano. Na baba.
Baadaye sijui niseme ni ufunuo tu kanifunulia basi sijui, lakini nikawa namshuhudia baba yule mganga, nikawa namshuhudia kwamba baba naomba tufanyeje?
Ndio.
Na mimi si nilikuwa ni msaidizi wa mganga, ambapo kuna kaka zangu waliofuatana na dada walikuwa wanafanya hizo kazi, baadaye wakawa wanakataa hizo kazi.
Ndio.
Baadaye baba ndo akasema basi niwe nafanya naye mimi. Kweli waganga, unajua kuna wachungaji wengi walikuwa wanakuja kule nyumbani na siri zao nyingi sana, watu wananijua kwa hivi kwamba huyu ni mganga, lakini wanakuja kule kwa ajili wachukue nguvu, wachukue kuonekana, wapake sijui kwenye mapaji ya uso.
Unaona? Wachungaji wanakuja kwa mganga kuchukua nguvu.
Kwa hiyo naelewa hivyo vitu kwamba kuna wachungaji ni wengi.
Sema wakateketee kwa jina la Yesu. Sema wakateketee kwa jina la Yesu. Mungu asaidiwi. Yesu hajawahi kusaidiwa. Damu ya msalaba, nguvu ya msalaba inatutosha. Hao wachungaji wanaenda huko, hayo makanisa yana waumini wetu wakaje hapa kwa damu ya Yesu. Watakuja hapa. Ehe. Huyu jamaa ulikuwa unaongeza nguvu wachungaji.
Basi unaongeza nguvu. Unapa kuna vitu, kuna vile kidude fulani cha simba unawapa ngozi, unawapa si mafuta ya chatu ili angalau waonekane wawe wana nguvu nguvu kidogo, wawe wanatisha.
Yeah. Yes.
Baadaye baba akasema kama wewe umeokoka kweli, uchome hizo dawa zangu.
Yeah.
Kama umeokoka zitaungua, kama hujaokoka zitaungua.
Hazitaungua.
Nikasema wewe, mimi nimeokoka.
Yes.
Nimeokoka, nilivyoenda mjini nimerudi na nguvu nyingine zaidi.
Nyingi za kutosha. Wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana. Sema power. Sema moto. Hii tamu hii.
Nikamwambia baba, mimi nataka nimwaibishe shetani.
Yes.
Nataka nimwaibishe shetani kwamba mimi kwenye ukoo wetu sijaona mimi kuna wachungaji wapo, lakini mambo wanaofanya sio kabisa.
Yes.
Kuna baba yangu ni mchungaji kabisa, lakini mambo anayofanya sio.
Mambo anayofanya sio.
Haleluya.
Yesu anashuka.
Yaani hata huyo babangu aliyokufa, sisemi mimi labda nimechangia au ndugu zangu wamechangia, lakini huyo baba mchungaji amechangia kwa nafsi yake.
Okay.
Kwa sababu walienda kuuza miti ya alikuwa pale Ruangwa.
Huyo mganga alikuwa wapi? Lwangwa Tukuyu.
Mzee alinipa ushuhuda kwamba
Wa Lwanga mwemo sawa sangarufu. Oh.
alikuwa ni mtu maarufu sana sana, sio kidogo.
Alikuwa na power ya kichawi kweli.
Yaani alikuwa ni mtu maarufu. Kwa hiyo alipoweza kuuza yule mchungaji miti, baadaye baba akapata kama msongo wa mawazo akaumwa. Ile kuumwa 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 nikampelekea kifo. Lakini zile dawa zikaungua na nikazichoma.
Yeah.
Baadaye nikaanza kuchukiwa na baadhi ya watu kwamba hujamaliza.
Ushindi, ushindi, ushindi. Yes.
Kwa hiyo mimi kutoka siku hiyo nikaondoka kule nyumbani. Alivyokufa mzee nikaondoka, sijaienda tena nyumbani.
Kwa dawa ulichoma na baba akaacha uganga.
Akaacha uganga. Alikufa akiwa yaani huyu ni dadangu, mtoto wa baba mkubwa, mimi mtoto wa baba mdogo.
Huyu uko vipi na udada? Ndio. Mtoto wa baba mkubwa. Sasa nataka hebu twende kwenye point. Ilikuwaje ukapajua hapa? Yaani kwa nini hapa ulikuja ukataka kuhitaji maombi? Nini ulisikia kuhusu hapa?
Yaani huku nimewahi kuja mara mbili.
Ndio.
Unajua kuna makanisa mengi, lakini ndio maana nimetangulia msemo wa kwanza kwamba atakaye kula ndizi hatakumbuka, ila atakaye kula ganda atakumbuka.
Yes. Yeah. Atakumbuka. Ndio.
Mimi niko hapa Mbeya ni MTG.
Okay.
Nimeokoka, niko TAG pale first ya kwanza.
Ndio.
Ila unajua yani hata ukipita sehemu kama kweli wewe ni wa rohoni utajua kwamba hapa ni mahali pa sahihi.
Ehe. Na ikajulikane. Sema fire fire. Sema Jamaa ulipopita tu ukajikuta kabisa unavutwa.
Nikagundua.
Roho inakwambia hapa. Na ikiwa wachungaji wengi wameenda kwake amejua hawana nguvu. Unajua wakati nakuja hapo nilikuwa na mzee wangu wa kanisa. Akawa anamwambia mzee wa kanisa, mzee wa kanisa, bwana mchungaji huyu hapa. Tukamwambia kamlete huyu dada. Mimi nikupongeze kwa hiyo kazi, lakini wewe una neema.
Amen, amen.
Yaani wewe umekosa tu yamkini sijajua.
Sehemu ya kukaa.
Ukipata baba wa kiroho sahihi, wewe sio wa kukaa kule.
Amen, amen. Huyo ni hatari.
Wewe ni wa madhabahuni.
Amen.
Wewe ni wa madhabahuni. Kwa sababu kilichofanya hivyo sio nguvu zako. Kilichofanya hivyo sio uwezo wa fikra zako. Kilichofanya hivyo una kitu umebeba special. Yaani una power ya kuteketeza ufalme wa shetani. Kwa hiyo unaona neema ya uchungaji, watu wanakuja, wanakufuata na wanakusikiliza. Hiyo ni neema, usiipoteze. Ni ombi langu hata mchungaji wake akajua alichobeba. Unajua wachungaji wengi wanaua huduma ndani ya watu kwa sababu ya roho za ubinafsi. Haleluya. Akajua alichobeba, akijua tu alichobeba huyo, kuzimu itatikisika. Kama ameanza kuchoma uchawi kabla hajapakwa mafuta, basi akipakwa mafuta ni hatari. Na watu wa rohoni tunajuana, watu wa rohoni tunajuana. Ndio maana alipopita akavutwa. Njoo hapa. Mimi nikupongeze kwa kazi uliyoifanya, lakini niseme tu hao wanaokuja kuchukua nguvu kwa waganga wa kienyeji sio wachungaji. Hao siku nyingine waite wachungwaji. Wachungwaji, kwa sababu wanachungwa na mganga wa kienyeji. Mchungaji aliyeitwa, ukisoma ile Mathayo 10:1, aliyeitwa amepewa mamlaka. Waganga ni nani? Mbona wajinga tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hizo chale ni nini? Jamaa hapa amechanja chale, unakuta yeye hajawahi hata kujichanja. Anapeleka kuzimu damu. Ng'ombe, mbuzi. Haleluya. Mungu awape neema kanisa hili. Hakuna atakaye kwenda kwa mganga kuchukua nguvu. Jumapili ya leo mtatoka na nguvu ya kutembea nayo mwaka mzima. Haleluya. Mtatoka na hiyo nguvu. Ni neno la Bwana ni Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Yeah.